E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Aaliyah. Tuko hapa na mwanadada Aaliyah kiboko kabisa, tamu ya kwake Simba na Masimba, mrembo kabisa, kama ambavyo namuona hapa bwana, watu ni wanamsifia tu mwanadada Aaliyah kwamba bwana ndo mrembo ambaye anamfaa sana Simba la Masimba kuliko Zuchu. Ndo mrembo ambaye anamfaa sana Simba la Masimba kuliko Zuchu. Haya bwana, kaposti hapa kijivideo alafu na huyu akaja akasema hii ndo maana halisi ya mwanamke mrembo. Kwangu mimi wewe ndo mwanamke mrembo zaidi barani Afrika kwa sasa. Hadi akaja akamwambia apia. Akaja akasema hakika kipenzi, walai tena mimi picha yako nimeweka DP WhatsApp na wallpaper, pia ipo picha yako asa masela zangu huwa wananiuliza sana kwamba nani huyo? Huyu ni mwanamke, kwamba huyo mwanamke mzuri hivyo ni nani huyo? Na mimi nawajibu anaitwa Aaliyah. Akaja akasema true kabisa, kwa sababu kwamba are you so gorgeous? Yasa kwamba ni kweli kabisa Aaliyah, kama wewe ni kama wa Ulaya vile umenyooka sana ise. Huyu akaja akasema pia kwamba anaijua hiyo nyimbo anayesikiliza mrembo Aaliyah aniambie please. Aaliyah akaja akamjibu inaitwa Delusion. Huyu akaja akasema pia kwamba kujenga Dar es Salaam ni ngumu sana kwa pisi kama hizi. Huyu akaja akasema wewe utaweza kwa hali hiyo, kwa sababu kwamba sitaweza ndugu yangu. Sasa kwamba definition of beautiful Aaliyah, wewe ni mzuri sana. Aaliyah akaja akaweka emoji hapa ka kopa na low na ua rose. Huyu akasema kwamba am I dreaming? Wow, just wow. Thank you so much Aaliyah kwa kunijibu. Aaliyah akaja akamwambia all the best. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Aaliyah, Mungu aendelee kukupambania Aaliyah wangu. Aaliyah akaja akamjibu kwa kumwambia amen fau. Huyu akaja akasema tunakupenda tangia kwenye refresh Brock 88.9. Huyu akaja akasema pia kwamba my body is calling you. Kwamba my body is calling for you. Huyu akaja akasema jompa. Huyu akasema kwamba utaelewa tu. Kwa sababu kwamba hey girl, I love you so much. Aaliyah akaja kumjibu kwa kumwambia kwamba I love you too. Huyu akasema kwamba sijui kama nitalala leo, umereply comment yangu, akaweka emoji za kulia. Akasema kwamba Aaliyah you are so beautiful. Aaliyah akamwambia I love you. Akasema kwamba thank you so much my sister kwa kunijibu comment yangu. Kwa sababu kwamba lu ya tu ana maana gani huyu? Aaliyah akaja akamwekea emoji za love kwa sababu kwamba hi Aaliyah, you are too hot, I love you so much. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya love na ki rose. Huyu akaja akamwekea emoji ya makopa kama yote. Aaliyah akaja akamwekea pia makopa. Huyu akaja akasema kwamba naomba usikilize wimbo wangu dada yangu. Tune me on. Anasema linki kwenye bio yangu, utaenjoy sana, nisaidie kushare. Huyu akaja akasema kwamba wewe kama mzungu vile. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya love na rose. Huyu akaja akamwekea emoji ya love, Aaliyah akamwekea emoji ya love na rose pia. Huyu akaja akamwekea emoji ya love, Aaliyah akamwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba simple definition of beauty lady, beautiful lady. Akamwekea emoji ya love. Aaliyah akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na rose. Akaja akamwekea emoji ya love, Aaliyah akamjibu kwa emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba this girl, Aaliyah akamjibu kwa emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba Mkorea wa Chuga. Huyu akaja akasema love you so much Aaliyah. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya love na rose. Huyu akaja akaweka emoji ya makopa, Aaliyah akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba love you so much Aaliyah. Aaliyah akamwambia love you too. Aaliyah akamwekea emoji ya love na rose. Huyu akaja akamwekea emoji ya makopa, Aaliyah akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba baby, Aaliyah akamwambia love you, akamwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba the best female announcer in the industry. I love it. Congratulations. Yasa kwamba love you all. Yasa kwamba hapa ni kama ulitaka kufanana kweli na Lilian wa kwenye Prima Donna. Huyu akaja akasema cute and brave woman. Sasa kwamba nephew. Huyu akaja akasema pia kwamba tune me on, link ipo kwenye bio.
Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah ni wewe ni mrembo sana. Wale wenzangu caption hiyo njoo niwape tafasiri. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba yule girl, kwa sababu kwamba nimejiuliza mzungu yupi tena nimemfollow, kumbe ni wewe mrembo. Au akaja akasema kwamba ni kama mkolea vile. Kwa sababu kwamba da one day, one day I really wanna be your tour operator ukivisit northern part. Akaweka emoji ya kulia. So anasema I really wanna be your tour operator ukivisit northern part. Akaja akasema I love you so much Aaliyah, kwa sababu kama mtoto Mchaga like angel. Huyu akaja akasema role model wangu wa uzuri, kwa sababu kwamba kipenzi cha mama. Huyu akasema kwamba I love you more, kwa sababu kwamba ewa beautiful mrembo wetu mashallah, kwa sababu kwamba we lose our sleeping arguing, akaweka emoji ya love. Akaja akasema kwamba fine girl button. Akasema kwamba beautiful, we lose sleeping arguing, amerudia tena comment kwa sababu kwamba if gorgeous was a person, be mzuri sana wewe baby Aaliyah Korean girl. Akaja akasema kwamba Delusion by Chris Brown, akasema kwamba hey baby please soma DM, tuna shida sana na wewe. Akasema kwamba Kimu Mdori beautiful, lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba kama mdori. Huyu akaja akasema pia kwamba nikajua Mfilipino bwana, kwa sababu kwamba Aaliyah Madam President, mwanangu mie sana wewe Aaliyah, mimi nakukubali sana wewe mzuri, alafu upo na Simba, achana na utofolo. Anasema moja upo kwenye ana maana gani huyu? Yeye akaja akasema, lakini hapa alikuwa amesha kwamba nakukubali sana alafu upo Simba, achana na utopolo. Ameandika utofolo. Achana na utopolo moja. Upo kwenu hapo kuanzia saa 4 usiku na tukuone Simba Day.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.